Pata wasaa kuja katika hili eneo la Msomera, moja kuja kuona hali ya huduma za kijamii hasa eneo la maji. Tumetembelea visima ambavyo vilivyochimbwa na wenzetu wa bonde wakishirikiana na uchimbaji visima kwa maana DCA. Nimetembelea, nimeridhika na kazi ambayo iliyofanyika, lakini maelekezo tuliotoa visima vilivyochimbwa vifungwe pump watu waweze kupata huduma ya maji kwa haraka. Lakini tumekuja kutembelea hili bwawa, tumeliona bwawa kubwa lakini lipo asilimia 75. Kwa tumewaelekeza mkandarasi aongeze kasi na timu kubwa ili bwawa hili liweze kukamilika na liwe chanzo kwa wananchi wa Msomera kwa maana maji ya kunywa, lakini pia kwa eneo la wafugaji. Lakini kubwa ambalo tuliloliona kwamba jamii ya hapa iliyokuwa ni asilimia kubwa ni wafugaji. Kwa hiyo Wizara ya Maji itafanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo kuhakikisha kwamba tunajenga bwawa lingine la kimkakati kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa tatizo la maji kwa maana ya maji ya kunywa, lakini maji haya pia yatumike katika kada zingine kwa maana ya wafugaji pamoja na wenzetu wa kilimo kwa ajili ya umwagiliaji.
Bwawa hili kwa sasa hivi litahudumia wananchi wa Msomera, ambao Msomera ukifikiria unaweza ukadhani ni kijiji kidogo, lakini hapa pekee tuna nyumba 2559 ambazo zinajengwa hapa. Kuna wananchi 6300 na 535 wamehamia hapa. Tunao vijana wetu wa jeshi zaidi ya 3000 wako hapa. Tuna mifugo zaidi ya 101,000 iko hapa. Kwa ukubwa wake, lakini kwa idadi ya watu na mifugo iliyoko hapa, bwawa hili litaweza zaidi kuhudumia ambao wananchi walio katika eneo la Msomera.
Mara ya kwanza Msomera ya zamani sio Msomera sasa. Msomera sasa ni Msomera mpya. Sababu 2021 alikuwa hakuna maji kabisa, watu wanachimba madimbwi, visima kama hivi asili ndio mifugo anatumia. Sasa hivi tuna maji ambayo kuna bwawa, kuna visima na maji imesambazwa zaidi ya kilomita 68, lakini kuna DP zaidi ya 66 ambayo imesambazwa na matengi na maeneo mengine yanaendelea kuchimbwa visima. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba maji itaendelea kupatikana na maji itaendelea kuonekana kwamba shida maji itatoweka katika eneo.